Mbona kama mnaumwa?
Wewe mbona tumechangamka kabisa, wewe unataka tufanye hivi?
Mbona kama unaumwa hivi?
Eh?
Nimekuona kwa mbali hivi na kuangalia umepoza.
Mimi siwezi kuumwa na umwa labda Mwarabu, mimi nitaumwa vipi sasa? Nina matatizo gani?
Wewe umwe.
Mimi joto la kwangu, shida zote zangu mimi. Ana matatizo gani?
Uwanja nyumbani.
Mwenye matatizo yeye ambaye anasema yeye huko anasikia joto kali. Yeye ndo tumuulize una matatizo gani? Sasa tuna matatizo. Sasa tuko vizuri kabisa.
Basi mimi nilipoona nikajua mshaingia ubaridi, afu kama mmeona Waarabu wamewakalisha.
Sisi bwana, kiukweli hatujaingia na baridi aina yoyote. Sisi hapa tunachohitaji ndani ya uwanja kwa Mkapa, hii ndio fainali yetu. Sababu achana ile mechi ambayo tuliocheza ya mwisho na Al Hilal. Hii mechi hapa ya leo ndio mechi ambayo ya fainali, kujua kwamba sisi tutaenda kwenye hatua gani. Kwa hiyo sisi hapa tulipo hatujisikii ubaridi aina yote. Hapa sisi tuko vizuri, tuko fresh kabisa. Ila tuko na mazungumzo yetu tu kadhaa, kuna mazungumzo mengine yanakuwa na unyonge fulani. Inawezekana labda kuna ndugu yako labda alikuwa na matatizo fulani, kwa hiyo lazima uwe mnyonge.
Ila sio kwa sababu ya MC Haji.
Sio, hapana, sio kimpira. Hapa sio kimpira, tumekuja kutafuta pointi tatu ambazo za muhimu za kutuvusha kufika kwenye hatua ya robo finali.
Lakini pia Waarabu pia wamezungumza hivyo hivyo.
Watu wazungumze, na ndio maana wale watazungumza kwa sababu kutokana cha kwanza kizungumza wao cha kwanza kabisa walivyotoka katika ardhi yao. Kwanza cha kwanza wamepitia Zanzibar, hiyo tayari washaingia ubaridi. Umeelewa? Cha pili wakaja kwenye ardhi yetu ya Tanzania, sawa, tayari ubaridi ushangiliwa. Sisi hatuna ubaridi. Sisi hapa tunahitaji kwamba tupate pointi tatu, tuvuke kwenye hatua ya robo finali. Kwa ndio maana tunavyotuona hapa sisi tuna furaha zetu, sio kwamba tumenuna. Kuna mtu anonuna. Hakuna, wewe ndio umenuna.
Tunaimbaje leo? Leo mnaimbaje? Mnaimbaje?
Gusa achia twende kwao, sio robo finali hii, mpaka finali, mpaka nusu finali, mpaka finali. Kwa sababu tukisema robo ina maana bado tutabaki kwenye robo. Gusa achia twende nusu finali mpaka finali.
Finali yenyewe.
Kwa sababu wewe ukishavuka hatua hii ya robo finali hakuna klabu yote ambayo itakayeweza kumzuia Yanga. Mimi sijaona. Ingawa kuna vigongo tunaviona, lakini hakuna vya kumzuia Yanga kwa sababu unaona jinsi ya mpira Yanga jinsi unavyocheza. Yanga imebadilika. Yanga tumeiona kabisa katika kipindi hichi. Baada ya kwenye mateso kidogo ya kufungwa fungwa ovyo, lakini tumeona baada ya mbele timu kubadilika. Tunaona kabisa Yanga iko kwenye morali mzuri, timu imebadilika, timu ina uwezo mkubwa, na ndio maana umeona hata mechi ya Al Hilal tumeenda tumeshinda nyumbani kwake. Yeye mwenyewe pale umeona Ibenge kabisa akasikitika ambapo kuacha pointi nyumbani kwake. Kwa hiyo niseme kwamba tupo kwenye morali, mashabiki, wanachama wa klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans, na ndio maana tuko tuna furaha nzuri. Umeona ndugu yangu Meida.
Maida.
Meida akatoka kule kwanza anafurahi kwanza, hatua ya kwanza kwanza kakutingishia ni kama Fiston Mayele ile katingisha tingisha kidogo. Kama Mayele.
Jinsi tunavyoingia robo finali.
Umeona? Yani ndio, yani katingisha, unajua huwezi kuingia robo finali ukaingia kinyonge.
Kinyonge.
Lazima ukishisikiza kidogo kimwili mwili nini, miguu yote umeingia hivi, umeona?
Unaingia na miguu yote.
Yani ndio unavyotakiwa, sio ukifika kama ndugu zetu tumefanya hivi.
Ndio nini?
Sisi hatuna kitu, sisi lazima tuchangamke.
Unajua bwana Latifa, kuna Waarabu wa aina mbili. Sawa eh? Kuna Waarabu wale wenyewe, alafu kuna Waarabu hawa ambao wametokea, yani kama Tanzania tunaweza tukasema Kondoa Irangi. Kwa hiyo maana leo hii tunacheza na wale Warangi wa Algeria. Sijui umeelewa. Kwa sisi Waislamu tunasema kul nafsi takatul mauti.
Kila nafsi
Kila nafsi itaonja mauti.
Utaonja mauti.
Yaani leo of course yes, kwa sababu malengo yetu ya msimu ilikuwa ni kuingia robo finali na to God be the glory.
za MC Haja leo.
Tunaingia robo finali na if God wishes, hii ni mpaka finali. Kwa hiyo niseme tu mwana Yanga ambaye leo ilikuwa umeplan maybe mama watoto apike sijui wali na maharage, basi nakuomba ubadilishe mapema kwa sababu baadaye itakuwa ni furaha zaidi. Kwa hiyo basi inabidi utengeneze hiyo ni pilau au biriani kwa ajili ya watu waweze kuenjoy. Yes. Kwa hiyo ni kwamba sisi hatupoi wala hatuboi.
Yule ambaye yuko nyumbani pengine anasema na mimi uwanjani nikafuate nini? Mnamwambiaje?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba soon nadhani nimeshaona zile tiketi za Platinum zimeisha. Ukiangalia VIP A imeisha, VIP B imeisha, C imeisha. Sasa hivi nadhani ndani ya nusu saa VIP, I mean mzunguko pia itakuwa imeisha. Kwa hiyo itakuwa ni full house kwa Mkapa, yani hapo leo hii wale Waarabu sijui watatokea wapi.
Na kushangilia mtashangilia, sio mnajaza uwanja alafu mnakaa kimya.
Yani ni mwanzo mwisho, kwa sababu ukiangalia uwanja mzima unashereheshwa ukianzia kule mzunguko, na kwa sasa hivi sasa mbona kaa VIP B, yani ndio tunalipuka zaidi ya uwanja mzima. Kwa hiyo of course yes, na ndio maana nimesema kwamba kwa mwananchi ambaye upo mkoani unaifuatilia Mpenja TV, kwa hiyo tunachoweza kuomba tu ni kwamba dua zako, dua kama unaamini kwamba ukifanya hivi let's say Young Africans tuenda kuingia robo finali, basi tunaomba ufanye.
Na vibe lile lile.
Kwa sababu kikubwa ni kwamba tuchukue alama tatu za muhimu, tumalize nafasi ya pili na insha Allah panapo majaliwa robo finali kituo kinachofuata.
Na mna leo Mwarabu ngapi ninong'oneza?
Mwarabu anaweza toka, Mwarabu atapigwa 3-0. 3-0.
Na huo wao wamesimama.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na ndio maana hata kwa sisi Waislamu tunasema hayatul munafiki thalatha. Alama za mtu mnafiki ni hizi. Kwa hiyo manake kuna leo kuna klabu bingwa, alafu na kuna wale wanafiki wanacheza kesho. Leo kuna mambo makubwa haya, kuna hapa pamoja na Dodoma.
Mawili.
Kwa hiyo kitchen party, sawa eh? Na birthday za watoto ni kesho.
Leo ndo mambo yenyewe ya wakubwa.
Leo nchi inazizima huko Dodoma pamoja na hapa. Kwa hiyo kesho kitchen party, sijui mtoto anatoka jando na unyago ni huko kesho sasa. Kwa hiyo leo watu wakubwa tunasimamisha nchi. Na panapo majaliwa.
Yani
Kwamba wewe unakueje unashindana na watu sawa, alafu by the way kwenye kundi lenu kuna mwingine anashika nafasi ya mwisho na pointi 0. Wakati huo kwenye kundi lingine watu wanashindana kwa kucheza kwa sababu ya kitu kimoja, wanatofautiana pointi chache. Yani imagine wewe umefeli, yani ukifeli wewe, ukisare wewe wewe ni robo finali. Ukisare wewe robo finali. Ukisare wewe ni robo finali. Mmoja akisare anaenda robo finali. Alafu wenzetu wanashiriki yale mashindano kwenye kundi lao mtu ana pointi 0. Kuna ushindani hapo?
hamna ushindani. Ushindani hamna. Na ndio maana unaambiwaje katika mashindano ambayo makubwa Afrika hii ni Champions League. Tofauti na shirikisho. Shirikisho ni makombe ya kina mama. Na ndio maana ukija kuangalia kama anavyosema ndugu yangu, hebu angalia shirikisho, mtu ambaye yule mlemavu aliyobaki chini ana pointi hata hii moja, yule amemgeuza kama chambo. Hata unapokuwa unapoenda kupigana vita lazima kuna vyambo vinatangulia mbele. Na kutaliwa mbele kwanza anaenda kuchunguza kuangalia wale ndio kwanza anaanza kufa. Alafu wanabaki wale wanabaki nyuma wale wale wenye sehemu zao sahihi. Kwa wale ndugu zetu waambie kwamba hapo kwenye sehemu sahihi. Sisi unaambiwa unapocheza Champions League kwanza lazima uwe bingwa mtetezi wa nchi yako. Sawa, na ndio kama unavyoona Dar es Salaam Young Africans ni bingwa wa Tanzania ambaye kaitetea nchi yake. Kwa hiyo lazima ucheze mashindano makubwa kama yale. Na ukija kuangalia kwamba katika kundi letu sisi anaongoza ana pointi 10, anayefuata ana pointi 8 ambaye tunacheza naye leo sisi. Mwingine Dar es Salaam Young Africans ana pointi 7, yule wa chini ana pointi 2 ambaye TP Mazembe. Kwa hiyo hebu linganisha wale wenzetu afu tulinganishe na sisi. Wewe hebu angalia, ukiangalia wenzetu ukilinganisha, eti wa kwanza ana pointi siwi 12
Nilikuwa sija.
13.
ana pointi 13, 12.
Nice, inawezekana.
Alafu huyu mwenzetu ana pointi 10 na ngapi? 12, si ndio? Alafu anamfuata yeye ambaye anacheza na leo ana pointi 7, si ndio? Alokuwa chini ndio hiyo mwanangu.
0. Sasa utasema kuna mashindano hapo.
Alafu ndo uvae msuli lakini.
Ndio ajue sasa.
Kazi ya msingi inaeleweka.
Yaani kazi ya msuli wenyewe Waarabu wanaujua.
Inaeleweka.
Waarabu wanafahamu maana msuli ni nini. Hii ni agenda ya kwa wao.
Kwa hiyo wakiona wenyewe wanaelewa leo kazi.
Wakiona kabisa wanaona baba hapa sina cha kwangu. Hapa mchebe kashangia.
Makanga wamesahau kwamba wanapokula tano ulivaa msuli.
Toto mdogo yake mina epioyo. Toto mdogo yake mina epioyo. Ile michezo aloicheza Mshaga Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Chuma nne muhimu.
Asante.